Naam, mtazamaji wa Trend TV, habari ambayo tuko nayo sasa hivi hapa ni habari ambayo inahusiana na jambo ambalo limemkuta huyu si mwingine bali ni MARIOO, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana, wasanii ambao wanafanya poa sana katika mziki wa Bongo Flava. Tunafahamu kabisa kwamba MARIOO bwana, tokea apate umaarufu amekuwa akifuata nyayo za wasanii wengine wakubwa katika industry ya muziki wa Bongo Flava ambao wamekuwa wakifanya makubwa sana kwa ajili ya kuwasapoti pia vijana wengine ambao wana kipaji wako mtaani kwa ajili ya kubadilisha maisha yao na wenyewe nao pia waweze kusapoti familia zao. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana hivi karibuni ni kwamba kama ulikuwa labda umekutana na picha na videos huko mitandaoni zikiwa zimesambaa zikiwa zinamuonyesha MARIOO akiwa yuko hospitalini, habari ambayo tumeipata ni kwamba MARIOO bwana, inasemekana kwamba amewekewa sumu na CHINO. Yani MARIOO ana claim kwamba amewekewa sumu na moja kati ya watu ambao walikuwa ni memba wa record label yake au memba wa kundi lake. Kipindi hicho ilikuwa ni kama kundi kabla MARIOO hajaanzisha record label. Ni kwamba ilikuwa inaitwa Bad Nation ambayo ilikuwa kama grupu. Katika grupu hilo bwana, walikuwepo wasanii wengi sana. MARIOO alikuwa yuko na madancers wake wakina CHINO pamoja na wale washikaji wengine wakina Poshi na wengine kibao. Lakini baadaye ni kwamba CHINO alipata nafasi ya kuamua na yeye pia kuwa msanii, akaamua kuimba. MARIOO akawa anamsupport, na tunakumbuka kwamba kuna moja kati ya track ambayo MARIOO alikuwa amefanya na CHINO, na hiyo ndo track ambayo imebadilisha maisha ya CHINO mpaka leo hii. Kwa hiyo CHINO tokea alivyoanza kuimba na MARIOO kumpa support, kumpush, kumpromote, at the end of the day CHINO amekuja kuwa star mkubwa sana. Nadhani hii pia inachangiwa pia ukiachana na support ya MARIOO ni kwamba CHINO pia anaonekana kwamba ni mchapakazi, lakini pia ana nyota. Kwa hiyo moja kwa moja CHINO bwana akapata umaarufu mkubwa sana na mambo yake yakawa yanaenda kiurahisi kabisa mpaka sasa hivi amekuwa star mkubwa na watu wengi sana wamekuwa wakimkubali na kumsupport CHINO to the maximum. Yani kwa kifupi ni kwamba CHINO amepata fan base moja matata kabisa. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba leo kuna hizi videos zikiwa zinamuonyesha MARIOO akiwa yupo hospitalini na kuna mambo mazito sana yamekuwa yakizungumzwa huko mtandaoni. Ni moja kati ya story ambazo sasa hivi zina trend, ni story ambayo imeshtua watu wengi, imeshangaza watu wengi kwa sababu hakuna mtu ambaye labda alikuwa anatarajia kuona kitu kama hiki kikimkuta MARIOO na akaclaim kwamba ni CHINO ndiye anayehusika. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa mujibu wa ujumbe ambao ameuandika MARIOO katika Insta story yake, ameweka wazi kwamba CHINO amehusika kumwekea sumu, ambapo yeye amewahi kwenda hospitalini na inaonekana kwamba kuna possibility akaokoa maisha yake. Na ukizingatia sasa MARIOO ni baba, ana mtoto na ana mpenzi wake. Umeona, yani MARIOO yuko na Paula na wana mtoto. Sasa kama kweli CHINO amefanya hivi, kidogo inakuwa mambo ni mazito kiasi hicho, na inavyosemekana ni kwamba kwa mujibu wa hii issue haijaanza leo wala jana, ni kitu ambacho kilianzaga kitambo sana. Kulikuwa kuna hizo tetesi za kwamba MARIOO na CHINO wamegombana. Kama unakumbuka vizuri, kuna kipindi ambacho MARIOO na CHINO walitengana. CHINO akaanzisha grupu yake inaitwa One Man Gang, MARIOO akabaki na Bad, na hata wale madancers nao wale madancers wa MARIOO wengine walimfuata CHINO, kwa hiyo wote wale wakawa One Man Gang. Lakini baadaye wakaja wakarudiana, wakakutanishwa, wakaanza kuzungumza pamoja, wakawekwa sawa, tofauti zao wakazimaliza, kwa hiyo wakawa tena wako pamoja. Kwa hiyo MARIOO na CHINO wakawa wanashirikiana. Lakini pia baadaye tena tukaona tena kwamba wale Wana Man Gang, wale vijana ambao walikuwa wapo pamoja na CHINO, wale dancers wakina Poshi, wakahamia kwa MARIOO. CHINO yeye akaanzisha grupu lake hilo, akaendelea na grupu lake la Wana Man Gang na vijana wengine wapya wakina Dogo Noma na wengine kibao. Sasa kwa mujibu wa Juma Lokole akasema kwamba sababu ya hawa tena wale washikaji wale wakina Poshi kuhama kwa CHINO kurudi kwa MARIOO, inasemekana kwamba waligombana. Sasa lakini pia katika tunzo siku ya juu ya jana, kama sikosei, jana usiku wa kuamkia jana, yani katika tunzo za TMA Tanzania Music Awards, ni kwamba tunakumbuka kwamba CHINO alivyochukua tunzo ya msanii bora chipukizi alienda kutoa speech pale, na katika speech yake hakumtaja MARIOO kama kumshukuru kwa support ambayo aliyompa mpaka kufika pale, lakini ingawa kwamba kila mtu anafahamu kabisa kwamba support ya MARIOO, support ya CHINO mpaka alipofika pale ni MARIOO ndiye anayehusika kwa almost 70%. Umeona, lakini katika kutoa shukurani ya watu ambao wamemsupport MARIOO hakutajwa na CHINO, kitu ambacho kikaonekana kama vile ni negative vibe kwa namna moja au nyingine, kwamba inawezekana ikawa sio kitu kizuri, watu wakaanza kuhisi kwamba huenda wakawa na ugomvi tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo at the end of the day ndo leo tumeona haya yametokea, na MARIOO ameclaim kwamba CHINO ndiye mtu ambaye anayehusika kwa hiki kitu ambacho amekifanya. Umeona bwana.
Kwa hiyo Marioo ameweka ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa analalamika. Ujumbe wa Marioo, ameandika mambo mengi sana marefu hapa. Ameandika kwamba bwana, hii chuki imekuwa. Marioo huyo ameposti video katika Insta story yake akiwa yuko hospitalini, akaandika kwamba hii chuki imekuwa kubwa sana mpaka naanza kuamini kwamba pengine ni kweli alihusika kutuma watu, ni kweli amehusika kutuma watu niwekewe sumu ambayo namshukuru Mungu tulifanikiwa kuwahi hapo, tulifanikiwa kuwahi hapo masiku yaliyopita, kwa sababu pia yapo maneno tunayasikia akisema kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutajwa kwenye historia ya maisha yake. Kweli ndo tumefika huku, naomba mumuulize. Nimewaruhusu. Amemalizia hivyo Marioo katika posti yake kwamba anataka watu wamuulize Chino kwamba imekuwaje mpaka wamefikia huko, mpaka anatuma watu wamwekee sumu. Maana pia kwa mujibu wa Marioo anadai kwamba amesikia kwamba katika vitu ambavyo amesha kuvisikia kumuhusu Chino ni kwamba Chino hataki Marioo atajwe katika historia yake mpaka pale alipofika. Yaani katika mafanikio ya Chino, Chino hataki kusikia kwamba watu wanasema kwamba ni amefika pale kwa sababu ya support ya Marioo. Umeona bwana. Kwa hiyo Juma Lokole amepost hiyo akaandika kwamba bwana, niliwaambia mimi hawa bifu lao bado lipo, mkanikatalia, mkakataa sana. Mungu wangu, pole Marioo. Chino na Marioo ngoma bado ngumu. Yani kwamba Chino na Marioo ugomvi wao bado upo pale pale. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hapa kuna mtu hapa amesema kwamba bwana Chino aache ujinga na ana msanii, ana usanii wa kuimba wa kizamani sana. Na Marioo kuwa makini, mbona yanaepukika haya, punguza watu wako wa karibu mnaoshare nao wewe na Chino. Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo, huyu ni Karima Story, amemshauri Marioo kwamba asiwaweke watu karibu watu ambao wanaenda kwa Chino. Kuna washikaji wale ambao ni wako huku na huku, yani wako kwa Chino na wako kwa Marioo. Kwa hiyo Marioo ameshauriwa awapunguze. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hii issue inaonekana kama vile iko serious. Watu wamekuja kuweka maoni yao, comment zimekuwa ni nyingi. Jambo hili linaonekana kwamba ni zito kiasi hicho. Umeona? Kwa hiyo mambo yatazidi kufumuka mengi zaidi. Kwa hiyo ni kweli kwamba inavyoonekana kwamba lile bifu ambalo lilidaiwa kwamba limeisha kati ya Marioo na Chino, inasemekana kwamba bado lipo, na ni kwamba ndo kwanza vita bado mbichi kupelekea mpaka hizo shutuma na accusation na haya matukio makubwa mazito kama hivi, mpaka mtu kuwekewa sumu sio jambo dogo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako, tutakupa habari zaidi. Habari ni nyingi, tutakupa ufafanuzi zaidi kiundani. Kuwa karibu na channel yetu, weka maoni yako katika comment section na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.